Haleluya! Najua katika hali yoyote pengine kujitokeza na kuongea ongea yaweza kutafsirika kama usumbufu, kwa kuwa ni uzoefu inajulikana dhahiri ya kwamba maelezo yanayoweza kabisa kabisa ambayo kabisa yana dhamana ya kumwokoa kweli, sio kumpa taarifa ya utaokoka, utapona, utaponywa, utatolewa kwenye shida hiyo. Maelezo ambayo kweli kabisa yanao uwezo wa kumtoa mtu kwenye shimo au kwenye maumivu au kwenye ugonjwa au kwenye shida ya aina yote, ndio kitu ambacho mara nyingi shetani hufanya kila namna ili kionekane sio cha maana. Na ndio maana hata ninavyoanza kuongea hivi, najua tu kabisa yoyote uliangalia, anaongea tena, siangeweka hata wimbo. Shida sio kwamba maelezo ni mabaya, lakini adui anakuwa amesonga sana ufahamu wako, anakuwa ameukabili barabara, kwa sababu anajua Biblia inasema Mungu hulituma neno lake, sio hutuma wimbo wake, sio hutuma, hutuma neno lake, huwaponya watu na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Ni kwamba kwenye maelezo ndiko kuliko na uponyaji, lakini kiujumla hata tukiangalia clip zangu ambazo nimeposti kwenye mitandao hii, ni kwamba clip za maelezo ni vigumu sana kuona zina viewers wengi, zina watazamaji wengi. Na pia hata ukija tu kwenye nyimbo, nyimbo zinatofautiana. Wimbo kama unaongea madhara ya dhambi na kwamba ulipo ni matokeo ya makosa ya kufikiri, kunena au kutenda, hiyo nyimbo, yani ukiandika tu kichwa cha aina hiyo, hiyo nyimbo haiwezi ikawa na watazamaji wengi. Lakini nyimbo ambayo itakuwa inasema tu Bwana atakukumbuka, ameiona shida yako, hata kama haioni, hata kama hana mpango na anachukizwa sana na anavyokuona, hata kama ameshakusudia kufanya jambo fulani baya kwa sababu ya njia zako na mwenendo wako, lakini wimbo usiimbe kwamba liko jambo fulani gumu, liko jambo fulani baya ambalo Bwana atakwenda kutenda juu yako kwa sababu ya njia zako. Ukiimba wimbo ambao unasema tu Bwana atakukumbuka, Bwana anakuletea kesho ya kicheko, Bwana anakuponya, Bwana atakutajirisha, atakuinua. Ule wimbo na wimbo unaokemea na kukuambia utaingia pabaya, ule wimbo utatazamwa sana, utatazamwa sana sana sana. Ndio maana hata hii nyimbo mwenyewe tu ninazoposti, ukiangalia nyimbo zile za tenzi zisizoonya moja kwa moja, kama kale nilitembea nikilemewa dhambi, viewers ni wengi sana, ni wengi. Cha kutumaini sina ila damu yako Yesu, au tukitoka hapo kazi yangu ikiisha. Kwa nini hazikosoi? Yani haziongei swala la kwamba hapo ulipo unavyotabika sio majaribu, ni matokeo ya makosa. Lakini kila mtu anajua kazi yangu ikiisha, kila mtu anajua kale nilitembea, kila mtu cha kutumaini sina. Na ukitoka kwenye nyimbo hizi hizi tu za kwangu, kati ya tenzi na zinazokosoa na kazi na ukatoka hapo ukaja kwenye nyimbo zingine za uimbaji mwingine, wimbo unaobariki na kutangaza utainuliwa, utaguswa, utabarikiwa, utacheka, utafurahi, utajenga nyumba, utaoa, utazaa mapacha, utaoa dabodabo. Zile nazo zina spidi kubwa zaidi, kubwa zaidi. Na ukitoka kwenye nyimbo hizo ukienda kwenye nyimbo za ulimwengu kabisa za vijana hawa ambao sehemu kubwa ni mawakala wa mashetani na mapepo, akimba mapenzi mapenzi ni silali, nitajinyonga, nitakufa, hizo mpaka watu wa makanisani mpaka onepo sasa wimbo ametoa huyu, kwa sababu wengi hamujaokoka. Kwa hiyo lazima zile saundi za zamani zinazidi kupiga kelele.
Lazima kupiga kelele kichwani, yani ukisikia lege, ukasikia mpenzi mpenzi, ukasikia ni we bwana we, zile zinapiga kelele kwa sababu hamuja na wokovu hauhubiriwi. Kwa hiyo mara nyingi zile saundi za zamani huwa zinakuwa na nguvu sana, kwa sababu ukiingia makanisani leo ni sadaka, mali, utajiri wa chumba, kwenda Ulaya, kupanda cheo, kuimba, kucheza stepu, na takataka, jinsi ya kuoa, jinsi ya kulala na mwanamke na mwanaume, jinsi ya kuchumbia. Ndo ujinga kwa sehemu kubwa ambao unaendelea. Hata ikihubiriwa utakwenda mbinguni ni lashalasha tu, baadaye unajua tu kuna pointi muhimu ambayo tutaizungumzia zaidi, na utasikia, utaona viti kabisa, viti vinainuliwa na watu wanainua juu. Sasa nikwambie, najua kabisa ni kama kukuchosha, kukupotezea muda, ingawa najua wako watu ambao kabisa kabisa channel hii wamekuwa wakipenda sana kuingia kwa sababu ya maelezo. Maelezo yamekuwa dawa kabisa, dawa kabisa ya macho yao, dawa kabisa ya fahamu zao na miili yao. Nina uhakika wako watu ambao hufurahishwa na hata wakiona tu kwamba nimerusha ni maelezo yani fahamu zao na mioyo yao inakuwa imefunguka sana kwamba asante Yesu, asante Mungu kupitia mhubiri huyu. Kwa hiyo hata kama ni wewe mwingine ambaye hupendagi masuala ya maelezo, basi nikombe turadhi kwamba ninarudi tena. Utaangalia nyimbo, nitaposti nyimbo, sio muda, nitaposti nyimbo, nitakuwa nikiposti kwa sababu nyimbo tunazo, tumeona ni njia ambayo inawarudisha mpaka msikilize na huku. Kwa nyimbo nitaposti. Pole kwa mpaka hapo, maisha tazama mpaka hapa, lakini rudi kwa maelezo haya, kutoa tena picha, kutoa tena maelezo ya kambi kuu, kwamba utakapokuwa ukitaka kuja, futa, ondoa, delete wazo la kuhisi ukija kambi kuu au kwenye ibada zetu kwa namna yoyote utakayokuja, ondoa kitu kitakachokuwa kikwambia utakuta watu wengi. Pengine kwenye topic iliyopita ya kuelezea maelezo haya nisema pengine kuna watu wako Australia, kuna watu wako Japan, kuna watu wako Uingereza, watu wako Ulaya, watu wako Marekani, watu wako Asia, watu wako Burundi, wa Kenya, Misri. Unaweza basi tutajaa. Mpendwa, ni matangazo, ni maelezo tu ya kwamba itakujaga kutokea hata huenda baada ya wengine sisi hata kufa ndo wataanza. Kuna mhubiri alikuweko Tanzania, kuna mhubiri, lakini sio sasa. Sasa hivi wanasifia sana na kupongeza sana wakiwa mbali, wakija hapa huwa hayanogi. Tumepokea watu wengi wamefanya safari ya kutoka mbali mbali kabisa, wametukanwa matusi ya kila namna, kasema lakini mimi naifuata imani ile. Na vijana walitoka, yani walitoka mbali, maeneo mbalimbali, maeneo mbalimbali, maeneo mbalimbali, wametoka mbali, wamevumilia, hebu ngoja niende. Wengine ibada moja tu, ibada moja hakurudi tena. Wengine mwezi mmoja miwili hawakuendelea tena. Yani kupokea imani, kupokea na kuithamini imani ni jambo moja, ni jambo moja, lakini kudumu katika imani ni jambo lingine, na lina vita kuliko kuchukua hatua. Lina vita, yani kuchukua hatua ya kuliingia neno la Mungu ni kitu ambacho ni kigumu mno, lakini kulikaa, kuliishi, kubaki humo ni shughuli nyingine. Na tatu, kumaliza mwendo ukiwa uko hivyo hivyo, we dume. Sasa nikupe picha hii, usije ukawa unafikiria ngoja ni yani ile kambi ambalo nimeeleza kwenye topic iliyopita part 1 tunalofanya hapa KIKOSI KAZI kuanzia tarehe 26 mwezi huu, mwezi wa 6 2018 hadi tarehe 1 mwezi wa 7, siku 6 kuanzia Jumanne hadi Jumapili. Unaweza kuwa unapiga hesabu mi pale tutakuwa wengi, tutakuwa na watu wa nje, tutakuwa na yani sijui nikwambie hivi, kadiriaga uhakika ambao ni uhakika kabisa, huo ni uhakika, watu 10 utawakuta kwenye kambi, uhakika kabisa, uhakika. Hii ndo tusie tukala 10 utawakuta.
Ila wengine wote tunaotazamia kama tunatazamia mkono, yani hey, neema itakuwepo. Au ukiwakuta sawa, hujawakuta sawa. Watu ambao nakuahidi kwa uhakika kabisa 10 utawakuta. Ukichanganya na mimi wa 11 na mke wangu wa 12, kwa hiyo pengine 12, 12 utatukuta. Yani hiyo ni uhakika, watu 12 utawakuta. Na hii ni kupe picha na mtu yoyote, mhubiri yoyote, ni kweli, ni hivi karibuni tumeanza kupata wahubiri fulani ambao ni kweli wamejizira sana, wamejinyenyekesha sana, na tunaona kuna vitu ambavyo tunachimba kutoka kwao, tunajifunza kutoka kwao. Na huenda Bwana anaweza akaja kutupa na wengine na wengine na wengine, lakini kupitia maelezo haya nikupe picha mhubiri. Usije ukawa unakuja KIKOSI KAZI ukajua nitakuta kundi fulani la watu fulani. Pigaga hesabu ya kukuta watu, yani ambao ni uhakika, na wewe mhubiri nakwambia, ambao ni uhakika utawakuta watu 12. Yani hao ni uhakika, yani kuna asilimia fulani pengine baadaye nitakuja kukuahidi naweza nikashusha, kwa sababu huku mbele si kana kwamba watu watakaoiamini imani na injili kwa matendo watakuwa wengi. Yani huku mbele ni maneno tu, mchungaji, mchungaji, injili hiyo, misimamo, imani hiyo, sisi tuko pamoja, tuko pamoja nyuma ya pazia. Kujitokeza ni aibu, ni matusi, ni kutengwa, huku mbele tunakokwenda sio rahisi, sio rahisi kuona watu watakao kuwa wazi. Kwa hiyo naweza wakati fulani mbele nikapunguza idadi, kwamba kama mhubiri unakuja ujage ukiwa unajua pengine utatukuta watatu wa uhakika, wawili wa uhakika, watano ukiwakuta zaidi sawa, ukiwakuta zaidi sawa. Na pia upande wa pili, hata kama baadaye kuna watu wanasema hebu tumwalike mchungaji Mbarikiwa kwa vyovyote vile, huyu mchungaji yani atakusanya, ataongeza kundi la watu, watakuwa wengi. Mimi nikwambie, wafuatilieni watu waliowahi kunialika, wafuatilieni. Mimi ndugu, nikikuta ndio muko 1000, muko 10,000, muko milioni 7, muko 100, muko 50, lakini 50 msiopiga mbio, 50 mliojaza dunia vichwani, 50 mlio na malengo tu ya kula, kulala, midomo michafu, maneno michafu, muna malengo tu ya kidunia, mipango tu ya kidunia, shauku, tamaa, mizizi, mlio na hila na fitina. Waulizeni watu ambao walishawahi kunialika wengine. Wanasema huyu jamaa msimwalike tena, akija anatawanya watu. Mimi mizizi naitawanya, mihuni iliyo na tamaa, iliyo na tamaa ya uzinzi, iliyo na tamaa ya mali, iliyo na malengo ya kiulimwengu. Kweli kabisa, kweli kabisa, wanajulishwa upotovu wao. Kwa hiyo pia hii naomba swala la kunialika ni hasara ya kusanyiko lako, hilo ujue. Kama tumelikusanya kama kisakosi fulani pa kukutana mnaposubiri magonjwa ya wapige, pa kukutana mnaposubiri presha, vidonda vya tumbo viwe vinawasumbua, malaria ziwe zinawasumbua, pa kusubiri kuzikana kwamba sisi kufa ni kawaida, kufa ni kawaida. Kwa hiyo tusubirianage hapa jamani, tunapomngoja Bwana na matatizo, kwa sababu mnayongoja ni Bwana. Kinachowakuta ni magonjwa, kinachowakuta ni kichwa kuuma, tumbo kuuma, kifua kuuma, miguu kupoza, kuzini, kuiba. Mnamngojea Bwana, vinavyokuja ni hivyo, kwa sababu Bwana angojewi na shauku hizi na mambo haya ambayo ikihubiriwa, acha uwe radhi kupoteza vyote, si kwa muda usiojulikana. Usipime mwaka huu usipite, utapita. Hata ulivyopima ulipita. Kuna wimbo mliimbianaga, mwaka huu usipite Bwana bila kutenda. Imepita na itapita. Bwana hapimiwi wala hakuleta imani, ilete magari, ilete nyumba, ilete wake. Alivyokuwa nakuja, alikuja wakati wake wapo, waskofu upo, uchungaji upo, utume upo, maarufu upo.
Amwambia Yusufu, usiache kumchukua mkeo, maana mimba aliyo nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Huyo atakayezaliwa ataitwa Yesu. Huyo ndiye atakayewaokoa wanadamu na dhambi zao. Sio anakuja kuleta magari, nyumba, uaskofu, Pentekosti, utume, unabii. No, anakuja kuwaokoa. Yani tafsiri zingine, uchungaji mwingine, upentekosti, uloko nini, vimeshindwa, vimeishia kukumbatia sadaka tu na wingi wa watu na matawi. Yesu lengo akija, kama tu kuna vihuni vihuni, ujue nyie dini ndio iliyokuja, Pentekosti ndio iliyokuja, ni mtume aliyekuja. Yesu akija haleti gari, haleti nyumba, haleti watoto, haleti utajiri, haleti cheo. Anachokuja kufanya ndiye mamlaka pekee inayoweza kutoa dhambi kwenye roho ya mtu, dhambi kwenye fahamu. Hakuna chuo, nenda chuo kikuu, ndo chuo kikuu kinachotengeneza mazingira mazuri ya watu kufanya dhambi sana. Nenda shule yoyote sekondari, kwa kadri mtu anavyopanda elimu inavyoongezeka, ndivyo injili na mambo ya Mungu na maonyo yanavyokuwa kitu cha hovyo, ndivyo anavyotaka uhuru, aishi kihuru, asikemewe, asionywe, asielekezwe. Na moja maeneo ambapo dhambi imejikita, yani ni kama kuna karibiana na kuzimu. Nenda vyuo vikuu, kuna karibiana, yani kule kule na kuzimu, unaona ni kama unaweza ukaenda kwa mguu mwendo wa saa moja hivi kwenye vyuo vikuu. Toka kwenye vyuo vikuu shuka penye sekondari hapa, mada zote, maelezo yote unakuta hata mtu anafundisha tu mathera, lakini anaingia baadaye kwenye zinaa, walimu kwa wanafunzi, wanafunzi kwa wanafunzi, story. Ukiingia kitu kinachoitwa kasifeta, vitoto kule vinachumbiana chumbiana tu chumbiana, vinachumbiana kwamba tutaoana baadaye, baadaye vinazini, vinapeana mimba, vinatoa. Yani nataka nikuhakikishie mtu wa Mungu, nikwambie tu kwamba hakuna chuo, hakuna elimu, hakuna kanisa au askofu, kama tu kipaumbele si dhambi kutoka kwenye fikra za watu. Dhambi yani malengo, kwa sababu dhambi haiji kama dhambi, dhambi inakuja nyuma ya malengo. Ukisha nia, ukishalenga kinyume cha Kristo, anitaka upate kwanza hiki, aitaka kwanza usafishe akili, usafishe ufahamu. Unapigania kupata nyumba, kupata gari, kupata watoto, lazima dhambi ikaribie pale, ikaribie pale. Kwa hiyo hakuna chuo kinachoweza kumsafisha mtu, hakuna elimu ya ulimwengu huu, isipokuwa mtu ukijiweka sawa sawa kwa Bwana. Na huo ukujiweka sawa, kuna muda mwingi wa kupoteza vingi, kupoteza heshima yako. Kwa hiyo nakukaribisha kwenye kongamano, kwenye kambi hili la tarehe 26, lakini tarehe 26 mwezi huu wa sita hadi tarehe 1 mwezi wa saba mwezi huu, na kukaribisha kwenye kambi hili na kongamano hili. Lakini ningetaka ujue mashujaa ni wachache duniani, wakiwa wengi au huyu shujaa tena. Makamanda hawawi wengi, wakiwa wengi sio ukamanda tena. Wejua mimi sipiganii tutakuwaje wengi, napigania yani swala tutakuwaje bora, tutakuwaje muhimu. Ni kwamba hata watu wakiwa 10,000, haya maisha mpaka leo naishi, mpaka leo baadhi ya watu ambao wamevumilia hapa kanisani, mikiki mikiki, mbio za kila siku. Nafika eneo hili watu wanawasifu, wanasema mchungaji, mbona si kanisa hili ndo tunaloona watu, yani watu wameinua mioyo yao kwa Bwana, watu wameelekea uso wao kwa Bwana. Mbona wewe ni kama unawaona tu hawa watu hawaendi kwa sababu? Nasema hapana, kipimo cha kubadilika sio wanadamu. Kipimo cha kubadilika hata tumfikie Kristo katika yote, tufanane naye katika yote. Kwa hiyo wanaoweza kuvumilia kweli kabisa, wanaoneaga huruma hata watu hapa kanisani, naonea huruma kwamba ise munapigana, munapambana, munajitiisha, munakimbia. Nikisema twende tukimbie, munakimbia, lakini bado mkija ni kama munalaumiwa tu, hatujafika. Twendeni tena, jikane tena, jipange tena, jichochee tena, nyenyekea tena, kimbia tena, kubali kuumia tena. Huwa nina Kuna wakati huruma kabisa ulimwengu ya kiulimwengu huwa inakuja kabisa, inakuja inasema, da Yesu, ila hawa watu ni kama walikuwa na mkosi kuunganishwa na kuletwa hapa, kwa sababu hawana muda ule wa kupongezwa, kwamba wanaweza kapongezwa sasa kwa sasa tumefika sisi ndo kanisa pekee, yani hapa ndo pekee yetu, hakuna. Yani kila wakija hata jamii washangae, sema yani tunaguswa ise. Ukifanikiwa kusali pale, ukafanikiwa kuvumilia yale, kweli Mungu anakuwa amekusaidia. Wanatamaniwa, lakini wakija huku mpaka wahubiri fulani hapa juu nilikuwa nasikia sasa, mhubiri huyu anatukana watu wake, mhubiri huyu jeshini hata lini tuanze kuchekeana? Jeshini ni kama kumenuniana tu, amri amri, kulia kulia, kushoto mbio mbio, kulia, yani ndio kitu ambacho, lakini kuna ukweli fulani hivi, pamoja na uchache wetu, wawili watatu watatu waliofungua mioyo kabisa, mpendwa, wakipita mahali, hata kama kuna mkutano mahali umekusanya maelfu maelfu maelfu, wakipita wao utakuta wale watu wameacha. Nilipita mahali kwenye mkutano fulani wa watu fulani wa magharibi, watu wengi, alafu tukawa tunapita sisi, kwa sababu tulikuwa tumetoka mahali, sio kwamba tulikataa ule mkutano, lakini tulikuwa tumetoka mahali kwa shughuli fulani ya Injili, watu wengi. Tulipoanza kupita, yale macho yote yaligeuka kule, yalianza kuangalia kwamba hao wenye hao kikosi kazi hao, hatupigi mziki, tuko tu kwenye gari, hao wanasimama, hao hao hao. Kasema la, sio muangaliaje huko kuliko wengi, mbona huko ni wengi, alafu ni wa kule ambako tunaigaga vyote wa kule, si igeni huko, angalieni huko, mbona tena hao hao hao. Nikajua tunachopigania ni umuhimu, umuhimu bora, sio wingi. Kwa hiyo wawili watatu wanaweza kuyavumilia haya na kuyaishi na kuendelea tu na mbio. Watu wanakusifu mbio, unatukanwa mbio, unazomewa mbio, mbio tu mbio, kila ukija ni mbio. Umeomba sana bado naambiwa omba, unafunga sana bado naambiwa funga, umenyenyekea sana bado naambiwa nyenyekea, kwa sababu hakuna mnyenyekea kwa pengine Mbarikiwa ndo naye mnyenyekea, si unampa hela, si ananufaika, si anapewa misaada kwa sababu ya kwa kiwango unachonyenyekea ndicho mkono na nguvu ya Mungu inapotokea. Karibu KIKOSI KAZI, karibu kambi kuu 2018 tarehe 26 mwezi wa 6 hadi tarehe 1, kwa afya yako, kwa usalama wako. Hata ukisema ni seti mambo, hakuna nachokiseti, bado dunia inaendelea kukuseti. Hivi vitu vinavyoonekana, magari, nyumba, vyote vinakuseti kutoa mbali na Bwana na kuseti, na utaishi mtu fulani mwenye pressure na mambo mengi magumu kwenye ufahamu na kwenye mwili, hata uoe, hata ujenge, hata ununue gari. Kuna mwenye gari, mali kadi inavyoongezeka matatizo yanaongezeka. Mali haiondoi matatizo, wala kuoa wala kuolewa hakuondoi matatizo. Walioolewa wanataka kukimbia. Bwana asipoujenga mji ajengaye afanya kazi bure. Bwana kwanza, vingine vitafuata. Hata visipokuja tutaingia na mkono mmoja. Tutaingia tukiwa hatuna chochote, lakini tumejikabidhisha sana kwa Bwana, sana sana, kwa sababu kwanza hataki sadaka, anataka rehema. Hata kudanganya, usipokuwa na hela mbinguni utaishi wapi? Utaishi kifuani pa Ibrahim. Utaishi kwa Yesu, kamuulize maskini Lazaro. Utaishi kifuani pa Ibrahim. Kwa hiyo swala si sadaka, swala ni mioyo, mioyo. Lakini hata ukisema mimi sherehe mchungaji mjanja, yani mimi lazima ngoja niseti, hakuna nachokiseti, utaendelea kusetiwa toka mwaka jana, mwaka juzi useme useti, matatizo yamezidi na hayatapungua mpaka usalende kwa Bwana na uwe radhi kupoteza vyote, mpaka heshima yako, umama wako, ujana wako, ubinti wako, vyote uwe tayari tu kuvipoteza, ufike tu mahala wewe na Yesu, mahali wewe na Yesu. Yesu ataingilia kati maisha yako, ataingilia kati maisha yako. Siku zimekwisha, wakati umekwisha. Mpendwa, nimedhamiria kama ni kupotea na nitapotea, sio nusu. Nitahubiri injili kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, kwa nguvu, sio nguvu tu, kwa nguvu zangu zote zote. Yaani nikikosea serikali itajua, waganga wa kienyeji watajua, wanawake watajua, wanaume watajua, vichaa watajua, yani wasomi watajua, wasiosoma watajua. Lakini kama nitapatia, nitapatia. Nachojua mpaka leo nimepatia. Mpaka leo, hata kama unaona zimeruka.
Hata kama unaona zimeruka, lakini ninajihisi nimepatia kwa sababu kuna sehemu kubwa ya wasomi, matajiri na watu walio katika nchi na mabara mbalimbali. Kama ni kichaa, wanamuelewa sana huyo kichaa. Wanaelewa, sio wote lakini sio wanaonitukana na walio kinyume changu ni wengi, na wanaoniunga mkono nyuma ya pazia ndo wengi zaidi. Lakini wako walio wazi wazi. Kwa kama ni kichaa nahisi nimepatia, ila sio hivi. Nafikiria kutoa nguvu, sio nguvu, kutoa nguvu zangu zote, akili yangu yote, ni kila pesa, kila chochote nitakachokipata, nguvu, maisha, vyote nitavitumia kwa nguvu kubwa, ili kama nikipatia atukaloge, hata yani uite kikao, ukusanye sijui mamlaka gani, iseme huyu adhibitiwe, apigwe, afungwe, auawe. Nakwambia natoa nguvu zote zote, kana kwamba mwaka huu haupiti, iwe niwesha kufa. Yani kila siku nitakayoikuta, kila kipindi nikihubiri YouTube, nikihubiri kanisani, nikihubiri mitaani, yani najua makanisani kwenu sio rahisi kuniita, sio rahisi kwa sababu nikifika uchafu wote naoona au ulio sirini, wahubiri wenu wanaogopa kusema, nitaulipua. Kwa makanisani kwenu najua hiyo ndio nimeshafuta kabisa, na kitabu fulani nakiandika hapa kwamba mabaya yanazidi kuongezeka kwa sababu unatoa sadaka wakati Mungu hataki unatoa. Kwa hiyo inamuudhi Mungu, na Mungu ndio maana anaachilia mapigo. Hicho kitabu najua na wahubiri wachache waliokuwa wananiheshimu na wangeweza kunialika. Hicho wakisoma hicho, sasa, huyu mtu huyu anatuua na njaa huyu. Lakini sasa makanisani mwenu siji, najua hii ndo kabisa, hii ndo kabisa kabisa ndo itakata kabisa. Lakini ukinikuta mitaani, mitaani tena mitaani mwenyewe watu wanaweza kukusanyike sana, hata wakiwa watatu wanne wananisikiliza. Nahubiri mpaka kuna siku huenda Mungu anaweza kuja kuruhusu nikafia kwenye maiki kwa nguvu zangu zote. Ukikuta naimba kwa nguvu zote nitafanya, yani ili nikikosea, nikosee, kila mtu ajue. Ili nikipatia mpaka vichaa wajue. Yani mtu wa tabaka lolote, mpaka vichanga, nguruwe, mbwa zijue huyu alikosea. Na hivyo ndivyo ninavyolea na kuambia watu. Sema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa akili yako yote, kwa nguvu zako zote. Sema Daudi akacheza kwa nguvu zote, sio kwa nguvu, kwa nguvu zote. Kama ni kuhubiri kwa nguvu zote. Usikilize wimbo. Taka kushikamana nasi, lazima ujitoe akili. Sikiliza wimbo huu, usikilize, bado sio video. Kwa wapenda video wapagani pagani nyie. Bado sio video, sikiliza ujumbe, sikiliza ujumbe unaoweza kuponya. Jumbe sio zile picha tu. Picha zingine hii hapa, Mbarikiwa huyu aliyeimba ndio huyu hapa. Hakuna sababu. Kuna sababu ya mpaka ukaone tu, ukaone. Sikia ujumbe, ulituma neno lake waponya watu na kuwatoa kwenye maangamizo. Neno, chumbe, sio uzituma picha. Neema ya Bwana iwe nawe. Amen.